Jamani rafiki yangu, za siku nyingi, nilikuwa nimekukumbuka sana jamani. Lakini nashukuru Mungu nimerudi salama. Vipi, mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Na babangu ni mzima? Naomba basi uniambie. Ndio nimetoka jela sasa. Hata mimi nilikuwa nimekukumbuka sana rafiki yangu. Lakini naomba uniambie. Ni kweli anaosema mtaani? Kwanza tu, kwa habari tu mbaya, babako ni mgonjwa sana. Toka umefungwa. Babako anaumwa, anaumwa sana babako. Sijui kwa nini tu. Kwa nini ulifanya vile? Lakini mimi naamini wewe hauwezi ukaua, hauwezi. Ni kweli tu ulimgonga mwanamke mwenye mimba? Rafiki yangu, unajua wewe huwa unajifanya ni msiri sana. Naomba uniambie, siwezi kumwambia mtu yoyote yule, hata babako siwezi kumwambia. Niambie tu. Na shauku sana ya kujua. Kwa nini upelekwe jela jamani? Nasikia ulihukumiwa miaka 5. Lakini sasa miaka 2 na kuona uko raiani. We haukuua, si ndio hivyo eh? Naomba uniambie, tena usinifiche, na kama unanificha naomba utoke kwangu. Acha tu rafiki yangu. Ilikuwa hivi. Sikutakiwa kukuambia, lakini acha tu nikuambie. Na naomba utunze siri yangu. Nilikuwa mimi na mchumba wangu. Yeye ndo alikuwa anaendesha gari. Ghafla tu nikaona amefunga breki. Kumbe alikuwa amegonga mtu tayari. Alikuwa ni mjamzito. Hapo hapo akaweza kupoteza maisha. Niliogopa sana. Na ilikuwa kama wiki tu mchumba wangu ndo ameajiriwa. Sasa mimi nikaona ni bora mimi niseme mimi ndo nimeua, niseme mimi ndo niliyemgonga, ili mchumba wangu aweze kuendelea na kazi. Ha, hivi una akili kweli? Una akili kweli wewe? Rafiki yangu. Yaani agonge mtu mwingine umtetete kwa sababu hautaki aende jela eti amepata kazi. Wewe si ndio uliyemsomesha? Ulikuwa na hasara gani sasa? Yaani nashindwa hata nikuite jina gani jamani. Yaani mwanaume amemsomesha wewe, kapata kazi, eti kagonga, kafanya makosa, tena bado unamtetea. Haya, yeye nasikia ndo aliyekuhukumu. Maana yeye kasomea sheria na yeye ndo aliyepewa kazi ya kukuhukumu. Haya, alikusaidia? Alijaribu hata kukutetea? Nataka uniambie. Vipi? Yeye alikutetea? Maana nilisikia tu habari nyepesi nyepesi. Yeye ndo aliyotoa hukumu kwako. Nataka uniambie. Kusema kweli, yeye ndo aliyetoa hukumu. Hakuweza kunitetea. Hata mimi nilishangaa. Nilishangaa sana rafiki yangu. Mimi nilijua kwa kuwa ni mwanasheria ataweza kunitetea, lakini haikuwa hivyo. Huenda ni kwa sababu ile ni kazi na amekula kiapo. Siwezi kumlaumu sana. Lakini rafiki yangu, usiseme hivyo. Usiongee hivyo, usimseme mchumba wangu vibaya jamani. Niambie sasa, vipi? Babangu anaendeleaje? Na yuko wapi? Umesema anaumwa, yuko wapi babangu? Nahisi kila kitu kimeharibika jamani. Lakini nikwambie tu, huyo mchumbako sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri hata kidogo. Japo hautakagi mimi niongee ukweli, lakini lazima nikwambie ukweli. Haiwezekani kosa ni la kwake. Yaani kosa ni la kwake. Umeamua kumtetea ili aendelee na kazi naye analifahamu hilo. Lakini leo ameshindwa kukutetea akakuacha ukaenda jela. Na je, kama ungehukumiwa miaka zote 5, usingepita huo msamaha wa rais, ingekuwaje? Ingekuwaje na kuuliza? Na babako nani mwingine angemtunza? Kumbuka wewe ndio unaishi na babako tu. Hivi rafiki yangu, wewe unajaribu kutumia hata akili. Mwanaume sio mtu wa kumwamini, lakini unamwamini mwanaume wako kupita kiasi. Shauri yako.
Acha mimi jamani nisiwe mwongeaji sana, lakini mchumba wako hapana, hapana kabisa, hana mapenzi ya kweli. Basi naomba uniambie, vipi babangu yuko wapi na anaendeleaje? Umesema babangu alikuwa anaumwa. Niambie kwanza kuhusu babangu. Babako wala hata haumwi. Nilikuwa nahitaji tu niambie ukweli, maana bila kudanganywa nilijua tu na mimi utanificha. Babako yupo nyumbani, wewe nenda tu kamuone. Lakini rafiki yangu, acha tu nikwambie, wewe ni mjinga na ni mpumbavu. Hata kama ukinichukia, ipo siku utanikumbuka. Haiwezekani uyatoe maisha yako kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume sio mtu wa kuaminika. Wanaume hawaeleweki. Mimi huwa nahisi wanaume wote ni sawa. Japo unahisi kwamba eti huyo mchumba wako ni mtu sahihi kwako. Sio mtu sahihi. Haiwezekani jamani. Yaani hata haisensi jamani. Yaani hata nikifikiria, yani nikiimagine hata yani nashinda hata kuelewa. Haiwezekani kabisa. Angekuwa na upendo wa kweli angekutetea jamani. Yaani kweli kuna mambo ya ajabu duniani na sijawahi kuona mtu mjinga kama wewe. Basi rafiki yangu, acha mimi niende nikamuone babangu. Nimeona kwanza nipite kwako. Acha niende nyumbani. Nimemkumbuka sana mzazi wangu. Hivi kweli ana akili timamu huyu? Sijawahi kuona jamani, sijawahi kuona. Yaani mimi nijikute tu eti namtetea eti mpenzi wangu, yaani nikafungwa eti kwa sababu kapata kazi, kazi yake ni mpya, asipoteze kazi. Huo upumbavu mimi siwezi. Mjinga kabisa. Yaani rafiki yangu ni mpumbavu. Haya, subiri tuone. Sioni na kama hiyo ndoa mtafunga. Sidhani. Yaani mwanaume kwanza mimi huwa simuelewi, simpendi, namchukia sana. Ningekuwa na uwezo mimi. Ningekuwa na uwezo rafiki yangu, ningemshauri hata asiolewe na huyo mwanaume. Lakini basi anashaurika, yaani kashakufa kashaoza. Amesubiri tu kuzikwa. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Acha niende nikamuone sasa babangu. Najua atakuwa amenikumbuka sana. Nimemisi sana babangu. Bora jamani nimerudi uraiani, hata siamini. Sijui mpenzi wangu atakuwa wapi, sijui atakuwa kwao, lakini naenda kwanza nikamuone baba. Nikishamwona babangu tu naenda kwao kumuona. Jamani hata siamini. Siamini kabisa. Shikamoo baba. Za siku baba. Unaendeleaje? Babangu unaendeleaje?
Mwanangu, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu ni nzuri binti yangu, lakini hofu yangu ilikuwa ni juu yako binti yangu. Pia nilikuwa naomba mwanangu unieleze, hivi ni kweli eti wewe ni mhusika wa ajali ile? Mwanangu, naomba uniambie, usinifiche kitu chochote. Kumbuka, huenda ukiniambia naweza nikakusaidia au nikajua namna gani ya kukusaidia. Kwa hiyo naomba usinifiche, nieleze kila kitu mwanangu.
Baba usiseme hivyo. Cha kushukuru baba, mimi nimerudi salama. Hilo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukweli ni kwamba baba, ni kweli mimi niliua. Hiyo siku nilikuwa naendesha gari, tena nilikuwa mwenyewe. Nikawa nimemgonga mtu kwa bahati mbaya, sikuua kwa makusudi. Na ndio maana umeamua kuniachia. Baada ya kugundua sikufanya kwa makusudi, umeamua kuniachia baba. Kwa hiyo usiwe na hofu babangu. Mimi nipo vizuri na kuanzia leo nitakuwa na wewe. Baba, usijali. Ondoa hofu kabisa baba. Mimi nipo kwa ajili yako. Acha baba niende nikapumzike kama uko vizuri. Sawa baba, eh? Acha niende nikapumzike.
Mwanangu, mbona kama kuna kitu unanificha mwanangu? Nikikutazama machoni, unaonyesha dhahiri jinsi gani kuna jambo umelificha moyoni mwako mwanangu. Tafadhali, kumbuka kwa sasa hivi mimi ndiye baba, mimi ndiye mama.
Usiponieleza mimi ukweli wako, utamweleza nani mwingine? Mwanangu, tafadhali naomba uniambie kila kitu pasina kunificha, sawa?
Hapana baba, ni wasiwasi wako tu. Siwezi kukuficha. Kumbuka wewe ndio mzazi wangu. Na kama unavyosema, wewe ndio mama, wewe ndio baba. Nikufiche wewe ili iweje sasa baba? Lakini baba nimechoka, acha mimi niende nikapumzike. Basi baba, baadaye. Sijui mchumba wangu yuko wapi. Acha niende kwao nikamwangalie. Na sijui tu anaendeleaje. Nimemisi sana. Acha niende. Naenda sasa hivi. Mimi siwezi kupumzika bila kumuona jamani. Naanzeje kwanza? Babu utanisamehe. Ninamlinda mpenzi wangu. Najua nikikwambia tu ukweli baba, hauwezi ukakubali. Hauwezi ukakubali kukaa kimya. Utanisamehe babangu. Ninampenda sana mpenzi wangu. Ni mume wangu wa baadaye huyo. Ninampenda. Yeye ndio kila kitu kwangu. Kuna maisha baada ya kuishi nyumbani.
Hapa siamini, lakini kuna namna mwanangu anajaribu kunificha. Anajisahau kuwa mimi nakumbuka mara ya mwisho mpenzi wake alimwijia mwanangu nyumbani, na alivyomwijia wakati wanaondoka, mpenzi wake ndiye alikuwa akiendesha gari. Lakini leo hii mwanangu anasema yeye ndiye anahusika na mauaji na ajali ile. Mimi siamini kabisa, kuna kitu ananificha, na nikijaribu kumuuliza inaonekana naingilia mambo yake. Du, sina namna, lakini mimi sikubali na siamini kama mwanangu anahusika na ajali ile. Sasa hapa hili swala sitalifumbia macho, nitafanya juu chini nilifuatilie, maana kumbukumbu zangu zinaonyesha kabisa mara ya mwisho kuondoka yeye mwanangu na mpenzi wake. Mpenzi wake ndiye alikuwa akiendesha gari lile. Iweje leo hii mwanangu aniambie kuwa yeye anahusika na mauaji haya? Hapana, nitafuatilia.
Hodi wenyewe. Shikamoo mama, za siku mama. Vipi mama, mchumba wangu nimemkuta? Mama, naomba uniambie, nimemkumbuka sana jamani.
Unamuulizia mwanangu, yaani umetoka jela tu unafika unaanza kumuulizia mwanangu. Hivi una akili timamu kweli? We nilisikia si we ni muuaji. Nasikia umefungwa kwa sababu uligonga mtu tena akiwa na mimba, ulivyo huna hata haya wewe. Naomba kwanza usionane na mwanangu leo, mjinga wewe. Ningekuwa na uwezo hata hiyo ndoa ningeizuia mimi, lakini ndio hivyo tu. Eti mchumba, eti mama mchumba wangu yupo, huna hata haya. Unashindwa kutulia hata na baba yako huko. Yaani toka umejua mwanangu ana kazi, kimuhemue tu kinakubana, nikamuone, nikamuone. Kwani uliambiwa ana shida aonane na wewe? Tena subiri naye akija. Akifika tu namwambie tu umetoka, nitakuja nimpe taarifa mimi, hahitaji hata aone sura yako. Naomba utoke hapa. Toka basi.
Mama, usiseme hivyo.